Hapo sasa wajiimarishe sana. Bado kiuchezaji Yanga inatakiwa sana ajitengeneze.
Jumla kocha, ukiangalia inaonekana kama Silver Strike kama walipata goli ambalo wengi wanahisi kama wameonewa hivi. Kwa upande wako umeliona lile goli ambalo waliingiza kwenye nyavu lakini mwamuzi akalikataa? Kuhusiana na Dube, tumemwona Dube, una uzoefu kukaa na washambuliaji ambao wanakosa magoli mpaka akaomba mwenyewe kutoka. Kwa upande wako situation ile ulionaje, jinsi ambavyo imeenda, akakosa nafasi, akakosa nafasi mpaka hatua ya mchezaji mwenyewe anatoka uwanjani anaomba atoke mara baada ya kukosa goli la wazi kabisa. Kwa upande wako umeipokeaje ile?
Kikubwa sasa watu wa psychology wakae karibu naye, waweze kumwambia wewe ni mshambuliaji, watu wanakosa magoli dunia nzima hapa, washambuliaji wanahangaika kuscore, lakini
E bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo nafahamu, tunapata nafasi ya kupiga story kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo, na kubwa zaidi ni mchezo kati ya Young Africans wakipiga na Silver Strike kutoka pale nchini Malawi, timu ambayo imewapa usumbufu mkubwa sana Yanga, imewapa jaka moyo, imewanyima usingizi Yanga. Yanga walikuwa wanaona kukosa nafasi ya kuingia katika hatua ya group stage, lakini Mungu ni mwema, Yanga wametoboa na sasa wameingia hatua ya group stage. Mambo mengi yamepita hasa kuelekea katika mchezo huo, ikiwepo masuala ya mashabiki kuingia bure ndani, si na vitu vingi sana vimepita huko. Yote hiyo ilikuwa ni stress ambayo ilitolewa na timu ya Silver Strike ya Malawi, lakini mwisho siku mchezo umepigwa, Yanga amebuka na ushindi wa magoli 2-1 katika dimba la Mkapa. Kitu ambacho naweza kukizungumza pekee ni kwamba Yanga wana jambo la kujifunza, lakini kwa muda huu ninamtafuta kocha Mwambusi, Juma Mwambusi, ili tuweze kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo ameona mchezo wenyewe. Kumbuka huyu ni mtaalamu kabisa, kocha Juma Mwambusi aweze kutuambia the way ambavyo timu imeweza kucheza kama Yanga wamepitaje hapo. Kuna malalamiko mengi kuhusiana na refa na vitu kama hivyo kwamba amewanyima goli kwa maana ya Silver Striker, pengine ingekuwa ni goli ingekuwa ni 1-1, kipiga na kule ingekuwaje na vitu kama hivyo, lakini tuungane na Juma Mwambusi aweze kutuambia kama kocha ameona nini katika mchezo wa Yanga, mapungufu, na Yanga ataingia katika hatua ya makundi. Je, ubora huu utawafanya Yanga wakabakia kuwa bora katika hatua ya makundi? Basi tuko naye hewani kwa sasa tupate kuzungumza naye atuambie kuhusiana na jinsi mchezo ambavyo ameweza kuona. Huyu ni Juma Mwambusi.
Katika nafasi nzuri ya kwenda hatua inayofuata.
Ndio.
Na ukiangalia Yanga walikuwa na tension kubwa sana kutoka kwa mashabiki, mabadiliko ya benchi la ufundi, alafu mtani wa jadi naye yuko pembeni anazidi kuweka pressure. Kwa hiyo utaona kabisa walikuwa na pressure tatu ambazo ziliwafanya waingie uwanjani. Kwanza wakikaa chini kidogo, lakini baada ya psychological naona walimu walikuwa wamesha watuliza, wakaweza kupata nafasi walizozipata kutengeneza, alafu wakapata magoli. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo hata mimi nilizungumza jana kwamba angalau dakika za mwanzo waweze kupata magoli, itasaidia sana kuweka wachezaji katika hali ya kujiamini na kuwa mchezoni, kusahau yote ya nje, mapresha za nje hizo ambazo unajua tukifungwa mtani wa jadi yuko mlangoni, tumeshapoteza goli moja ugenini, timu nzuri tunacheza nayo. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli walimu wamefanya kazi kubwa, mimi nawapongeza benchi la ufundi pamoja na viongozi kuwatuliza wachezaji. Wamepata mafanikio, ndio jambo la msingi ambalo lilikuwa linatakiwa.
Lakini kwa ujumla tunaweza tukazungumza kwamba timu imecheza vizuri au imecheza kwa bahati mpaka anapata matokeo.
Hawezi kusema kutegemea tu bahati, kwa sababu kwanza kitu kinapangwa, ndio kama hivyo naona. Kama ingekuwa anacheza kwa kubahatisha, wale Malawi walikuwa ni wazuri sana wale Silver Strike.
Ndio.
Unaona wamefika golini kwa Yanga mara nyingi, lakini na wanakosa nao utulivu, kwa sababu bado wanaona sasa tutarudi, unaona mlima mrefu. Walipofunga goli la pili ndio likawanyonyeza kidogo kwamba tuna mlima mrefu sasa, lakini angalau tukipata goli moja tutakuwa katika safe side. Ingawa defense ya Yanga imeweza kucheza vizuri solid kuhakikisha wafanyi makosa sana ambayo yangewasaidia wale Silver Strike kupata chochote. Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze kwa sababu ni timu ya Tanzania na tupo wote katika kuziunga mkono. Basi tuangalie mambo yanayokuja mbele, lakini kikubwa wanatakiwa sasa kutoka hapo sasa wajiimarishe sana. Bado kiuchezaji Yanga inatakiwa sana ijitengeneze sasa.
Na huyu mwalimu aliyopo hatujui sasa ana falsafa zipi Malawi, lakini tuangalie sasa yeye atakuja na package gani, awachanganye wachezaji hawa waliokuja wageni na wale wachezaji ambao waliputika pale katika timu. Kwa hiyo tutaona sasa matokeo yake kwenye group stage anacheza namna gani, lakini vinginevyo kama hawezi kujitengeneza hivyo, basi itakuwa ni bado shida ya uchezaji wao utakuwa bado ambao hauna kiwango ambacho kinapelekea kucheza katika group stage na kuweza kuingia katika robo finali au nusu finali.
Kwa hiyo umesema kama hakujarekebishwa baadhi ya mapungufu itakuwa ni ngumu sana kufanya vizuri katika hatua makundi.
Group stage ni ngumu, ninachosema itakuwa ngumu, lakini kusema ngumu sana, lakini itakuwa ngumu kwa sababu group stage ni group stage, kwa sababu kila mtu anataka kwenda kwenye hatua inayofuata ambayo inaweza kumpatia ubingwa au kuingia finali.
Ndio.
Na unajua uchumi sasa hivi katika mpira sasa hivi ni mpira ambao unachezwa kwa uchumi. Sasa kila mtu analenga kuja kuifanya timu yake iwe juu katika viwango vya CAF, na ushindi pia unawasaidia wale timu kujiimarisha katika nafasi za juu.
Lakini kwa ujumla kocha, ukiangalia inaonekana kama Silver Striker kama walipata goli ambalo wengi wanahisi kama wameonewa hivi. Kwa upande wako umeliona lile goli ambalo waliingiza kwenye nyavu lakini mwamuzi akalikataa?
Kikubwa kabisa ni kwamba mwamuzi anakuwa anaona katika engo yake anayoona yeye, kwa sababu ya fanya kazi ya urefari, siwezi kujali chochote hapo kwa sababu refari ameaccept kwamba ilikuwa matokeo sahihi.
Ndio.
Basi na mimi mwenyewe nimeangalia katika engo ya refari kwamba ule mpira ulikuwa una matatizo fulani.
Kwa maana golikipa alikuwa amefanyiwa madhambi.
Unaweza kuona hivyo kwa sababu sisi, wewe na mimi sio waamuzi, lakini waamuzi wanajua kile wanachokifanya.
Ndio. Ndio, lakini sisi sio waamuzi, lakini huenda pia tukaanza kuona kwenye engo zetu kwamba alifanyiwa madhambi au hakufanyiwa. Maanake unaonekana kama Djigui Diarra kuonekana hata kama kufata mpira hewani, anaonekana lakini kama aligongwa kwa jinsi ambavyo faulo ilivyoamriwa inaonekana kama aligongwa, lakini ni watu wanalalamika kwamba hakusumbuliwa chochote.
Sasa mimi ninachosema malalamiko ya watu na hili ni mechi ambazo zinacheza kiufundi na refa ndio kazi yake na sheria ameziendesha yeye.
Ndio.
Sidhani kama kutakuwa na sina comment mimi kama mwalimu kuingilia kazi ya mwamuzi ambayo pengine sijaisomea.
Ndio. Lakini kama kocha, mfano kama Silver Striker wangekuwa wamepata lile goli, unafikiri Yanga kwa jinsi ambavyo umeona wangeongeza tempo au kuna vitu vingine vingefanyika zaidi vya kwamba Yanga wangekuwa na nguvu tena ya kuweza kuvuka kama ile goli ingepatikana?
Natumaini hivyo, natumaini hivyo mtangazaji, natumaini hivyo kwamba wangeweza kufanya lolote kuhakikisha wanapata chochote. Umeona wametengeneza dakika za mwisho nafasi nyingi ambazo pengine wangeweza kuzitumia. Tusingekuwa na maneno mengi ya kusema labda wale walipata hivi, kama wangefunga magoli manne labda tusingekuwa tunakumbuka hata kama kuna goli ambalo labda Silva alifunga.
Lakini vipi kuhusiana na Dube? Tumemwona Dube, una uzoefu kukaa na washambuliaji ambao wanakosa magoli mpaka akaomba mwenyewe kutoka. Kwa upande wako situation ile ulionaje, jinsi ambavyo imeenda, akakosa nafasi, akakosa nafasi mpaka hatua ya mchezaji mwenyewe anatoka uwanjani anaomba atoke mara baada ya kukosa goli la wazi kabisa. Kwa upande wako umeipokeaje ile?
Hizo ni transition na ni vitu ambavyo vinatokea kwa wachezaji duniani. Unaweza kuona hata Lionel Messi au Cristiano Ronaldo kuna wakati anakuwa uwanjani kama hayupo. Unaona bwana, kila kuna wakati mambo yanaweza kumwendea vizuri akaja kuwa pale. Kikubwa sasa watu wa psychology wakae karibu naye, waweze kumwambia wewe ni mshambuliaji, watu wanakosa magoli dunia nzima hapa, washambuliaji wanahangaika kuscore. Lakini sasa kama unakosa magoli alafu usijitoe mchezoni. Kinachotakiwa ni hicho tu. Mimi natumaini kwa sababu Dube amekuja hapa alionekana mchezaji mzuri na ameweza kufunga katika vipindi tofauti. Na ukiangalia toka Azam akawa mfungaji mzuri, akaja Yanga akawa mfungaji mzuri vile vile.
Na maoni yako hasa kwa kocha ambaye anakuja, maanake kocha Mabedi ni kocha ambaye ni caretaker kwa sasa. Kuna kocha ambaye anatakiwa kuingia Yanga kuifundisha. Pa kuanzia ni wapi? Pengine kuna madhaifu umeona Yanga jinsi ambavyo unaifahamu imeshuka kiwango au iko pale pale, au ni kitu gani ambacho umekiona kwa Yanga hii na kocha atakayekuja pengine kifanyie kitu gani?
Ngoja.
Naam kocha.
Mimi nadhani tuachie uongozi wa Yanga na wanaweza kafanya jambo ambalo lilikuwa la msingi la huko.
Sawa kocha, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Juma Mwambusi ambaye nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na kikosi cha Yanga na matukio mazima kuhusiana na mchezo uliochezwa dhidi ya Silver Strike kutoka pale nchini Malawi. Mchezo ukiisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika dimba la Mkapa. Lakini kumbuka katika dimba la Bingu Mutharika kule Malawi, Silver Strikers wao walikuwa walishinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo aggregate ni 2-1. Lakini mwisho siku tumeweza kuongea na Juma Mwambusi, kocha wa zamani wa Mbeya City, Yanga akipita pale, lakini Azam FC pia akipita kama kocha msaidizi. Ameweza kutoa maoni yake na baadhi ya timu ambazo kafundisha ikiwemo Coastal Union na timu nyingine nyingi. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Endelea kuichagua na endelea kuwa nami kila wakati. Chao.